Gloria Milimo, KTN News.
Je, kwenye jamii yako kukamatwa kwa jua au mwezi watu husemaje haswa, huwa wanadhana gani? Kijiografia, kupatwa kwa jua au solar eclipse hutokea pale ambapo mwezi unapita katikati ya dunia na jua na kuleta giza kwa muda fulani. Lakini katika wilaya ya Mbarara nchini Uganda kuna mnara wa Biharwe Eclipse unaotoa tafsiri tofauti kabisa. Mnara huu ni maarufu kwa kuwa katika karne ya 14 kupatwa kwa jua kulisababisha mfalme wa Bunyoro Olmi wa kwanza Ritwa Mahanga kuacha mifugo wote, wanawake na watumwa aliokuwa ametwaa baada ya kuvamia Rwanda, na alikuwa marejeoni hadi Bunyoro. Lakini wakati wa ufalme wa Umwami Runguzi wa pili Ndori aliacha mifugo hao baada ya kupatwa kwa jua, yeye akidhania kuwa maadui wake walikuwa wakitumia nguvu za giza. Ripota wetu Tobias Chanji alitembelea mnara huo na kutuandalia makala yafuatayo.
Katika enzi za kale za Alfu Lela Ulela, ilikuwa ni kawaida kwa jamii kuvamiana na kupigana ili kuonyesha nani hodari. Kilomita chache kutoka hoteli ya Igongo wilayani Mbarara, upande wa magharibi mwa taifa la Uganda, kuna mnara wa Biharwe maarufu Biharwe Eclipse, mnara ulioko juu ya mlima wa Igongo, mlima ambao ulitumiwa kama maabadi na jamii za kale.
Supposed to go and worship their different gods. Because here we had moon worshippers, some people used to worship the sun, some used to worship the spirits of the dead people. Then also we had people who used to worship the Bachwezi, who still exist. Bachwezi were demigods who came from Egypt and Abyssinia. Abyssinia is present Ethiopia,
Biharwe Eclipse kama inavyojulikana imetajwa kupitia ngano za kale na inahusisha jamii za Bunyoro, Buganda na Ankole. Hapa mfalme wa Bunyoro akijulikana Olimi Rwitahamanga alilazimika kuacha ng'ombe, wanawake na watumwa aliokuwa ametoa nchini Rwanda chini ya utawala wa Umwami Ruganzu Ndori. Hii ni baada ya kudhania giza lililotokea baada ya kupatwa kwa jua kuwa ni maadui waliokuwa wakitumia nguvu za giza za mazingaombwe.
which scared them away because for them they thought that the supernatural powers of Banyankore here. So they ran away, they left everything they had in this area, which again helped Banyankore to get cows for almost free.
Mali iliyobaki nyuma ilitwaliwa na mfalme wa Nkore akijulikana Ntare Nyabugaribwera. Ng'ombe walibandikwa majina Empenda ya Munoni na Enduga Mwiguru, kumaanisha ng'ombe watokao mbinguni. Baadaye mfalme huyo aliyeona haya kurudi kwao, Olimi Rwitamahanga alivamia himaya ya Buganda chini ya uongozi wa Sebaka na Kibinge. Wakati wa vita katika maeneo ya Bulemezi, Sebaka na Kibinge na kamanda wake Chiuka waliuawa baada ya mmoja wa wake wa Chiuka kumsaliti mumewe.
They had a Munyoro concubine called Nyakaimi, the one who betrayed him. They also ended up killing him. After seeing our monument, it stands on those three legs or pillars. Those are three kingdoms that were affected by that solar eclipse.
Mnara wa Biharwe ulijengwa kwa usaidizi wa fedha zilizopewa kituo cha tamaduni cha Igongo Cultural Center na hoteli mnamo mwaka 2019.
So we have three different trails which you normally use while hiking. We have blue, red, and yellow. Blue is for Buganda. We gave it to Buganda because of so many water bodies. That's why it is painted blue. Then red is for Bunyoro because for it was rebellious. It is shed blood from other kingdoms. Then yellow is for Ankole because of too much sunshine that we receive this side.
Tobias Chanji, KTN News, Mbarara, Uganda.